Bei ya tear gas? Ruto hajajua bei ya tear gas. Ametumia zile Uhuru aliwacha, lakini yeye hajaagiza zake. Hajaagiza zake, hajaagiza. Ya kwanza naanza kukosoa mbunge. Sijaona mtu ambaye anaanza kupinga nyumba yake. Ati watoto wako wanaanza kupinga. Huyo sio mzalendo. Kazi ya AU ni kama vile tunatoa wakimbiaji wanaenda wanakimbia kule, wanakuja na gold medal hapa, medal hapa. Tunashangilia, hiyo ni Kenya. Sasa huyu mtu wako amepata chance, unaanza kupinga, so wewe ukae Tanzania. Ungetaka kura Kenya, uende Tanzania. Unafanya nini Kenya? Anafanya nini Kenya? Si aende Tanzania, akae Tanzania. Ama abadilishe citizenship, akae awe Mtanzania. Mtu mzuri unaweza kusapotiwa nyumbani. Unaweza kusapotiwa nyumbani. Na experience ambayo anazungumza ni experience gani ambayo Raila Amolo Odinga hana? Kama ni amani hakuna, Raila ndio wa kwanza Afrika mzima. Ni nani ashapokonya uongozi akanyamaza Afrika hii? Niambieni ni nani? Mara tatu. Anapokonya, anapenda anapokonya tu. Sasa anateza ifunguliwa, mzee ametulia tu. Nani ana express hiyo? Nani? Ndio Afrika kwa huyu mzee, ndio mzee ambaye anaweza akaweka amani katika nchi. Mtu ambaye ana express amani ni nani Afrika hii isipokuwa Raila Amolo Odinga? Hata Waamerika wanajua ni yeye. Yeye ndiye anaweza kuweka amani. Mtu ambaye anaweza kupigwa makofi na aseme piga huku tena ni nani? Raila Amolo Odinga. Na hiyo ndio experience ya kwanza ambao wanataka, maana unaweza ukaunganisha Afrika mzima kwa, ikiwa wanapigana unawaunganisha pamoja. Maana unajua mambo ya amani. Kwa hivyo experience ya kwanza Raila Amolo Odinga amepita. Tukimcompare na candidates wengine ambao watasimama, hatuoni mwingine, hata kuna haja waende election, waseme tu Kenya imepita, Raila akae kwa hiyo kiti mara moja. Tumalize mchezo. Nikirudi hapa Kenya yetu hapa, mambo, mtu ambaye atakaa katika upinzani ile kitazo bungeni, hakuna mtu mwingine, ni Martha Karua. Katika sherehe za Kenya, ni wagani walienda katika election? Na waliokuwa namba moja kulingana na IEBC ni nani? Na namba mbili ni nani? Raila akitoka na deputy wake, hapa hakuna kunegotiate. Raila anaenda AU, Martha anakaa upinzani. Mount Kenya yote wasema upinzani. Manake Martha akisha kaa upinzani, anakaa na watu wake wote upinzani. Hakuna negotiation hapo. Kwa hivyo mkifikiria ati kuna Jubilee Mount Kenya watakimbia kwa UDA, hakuna. Martha anakaa upinzani, achukua pale pa Raila na watu wake wote. Raila anaenda AU. Raila akirudi anamuuliza Martha, upinzani inaenda namna gani? Unaona? Je, tear gas sasa letwa Sakina ama bado? Unaona? Tangu Raila atulie, hata Ruto hajui bei ya tear gas. Ruto hajajua bei ya tear gas. Ametumia zile Uhuru aliwacha, lakini yeye hajaagiza zake. Hajaagiza zake, hajaagiza. Kwa hivyo mara hii tunataka Mount Kenya tear gas iwake kule katika hiyo milima. Chama walipata kweli chama. Tear gas iwake katika hiyo milima. Na watangaze holiday tuone kama kweli Martha Karua ana uwezo wa kutangaza holiday. Unaona? Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba Raila Amolo Odinga aende AU. Huyu jamaa ligi yake imezidi Kenya. Hata Ruto mwenyewe amekubali. Huyu jamaa nilikuwa napigana na yeye, lakini ligi yake ni ya juu, ligi yake ni ya international. Akishaenda kule, arekebishe nyumbani. Na Martha Karua pia anajua Raila akishaenda kule AU. Mbunge amesoma kazi yake pale. Ni kazi kubwa sana hiyo. Amesoma hapo, tumesikia hiyo post ina nini. Na tuna imani ya kwamba Raila Amolo Odinga ataenda kule. Na hata akikosa kwenda kule, bado Kenya hii Raila bado yuko hapa. Ikifika tu next year, itakuwa imejulikana kwamba opposition sasa tangezwa ama bado, na ile post inakuwa pia anajua iko namna gani. Alikuwa na wasiwasi, lakini vile inasemekana kwamba imepatiwa Eastern Africa, sasa asaanza kuwei. Hii hata vile mzee amekaa kwa hiyo kiti, tunaona tu mzee sasa akaa kwa kiti yake sasa. Hapa, ni wapi ile gazeti? Gazeti, leta gazeti hapa. Chama waje kusoma gazeti.
Jinsi mzee amekaa katika hiyo kiti tu, unaona tu tayari mzee sasa chukua kiti chake, ametulia. Manake anaangalia candidate ambaye amesimama naye, haoni mtu, hana stress mzee. Unaona, manake wale ambao wamewekwa nayo, anaona ni vinyangarika tu amewekwa naye. Kwa hivyo ukikuja hapa Kenya, nataka nikimaliza niseme ya kwamba hii kazi ya AU ni international politics. Hii yetu ya Kenya tuwache hapa Kenya. Kuna mtu akisimama hapa, yeye analeta chuki ya hii si ya Jaluo na Kikuyu. Hii ni ya Afrika mzima. Kwa hivyo wewe kama una siasa ya Jaluo, Kikuyu na Nandi hapa, hiyo wacha hapa Kenya. Wakati unazungumzia AU, sahau ya Kenya, angalia hiyo. Kama Ruto mwenyewe amewacha siasa ya Kenya hapa, anapiga ya international. Wewe ni nani hapa? Ukija hapa uzungumzie mambo ya AU, unaleta siasa ya Kikuyu hapa. Kuna watu wanataka kupeleka polisi. Rais wako mwenyewe, rais wa Kenya, ndiye amesahau siasa ya Kenya hapa. Akaambia Raila, ile ilikuwa ni ya Kenya, tuache hapa Kenya. Tupiganie ile ya juu ile. Hiyo ni mtu ambaye ana akili. Boma mkipigana na ndugu yako na adui akuja kutoka nje, mnasema bwana, hii yetu tuache hapa kwanza, tupambane na huyu adui kwanza, tumtoe, ndio tubaki tuking'ang'ania yetu baadaye. Lakini huyu adui amefika, bado mnaendelea kupigana tu na maadui yenu amefika. Una akili kweli wewe?
Bure kabisa.
Wewe ni bure kabisa, mavi ya kuku Kibaki alisema. Unaona? Kwa hivyo hii AU tupiganie. Kenya ikipata ile post, inakuwa Kenya na CV.
Kuna matunda.
Kuna matunda. Na hakuna nchi kama Kenya, maana ukiangalia wa Amerika, jeshi yao wote wana train hapa Kenya. Nchi gani jeshi ya Amerika na train isipokuwa Kenya? Hivyo Kenya imepatiwa kipaumbele. Na Kenya ikichukua ile nafasi, Raila Amolo Odinga atanyosha Afrika hii. Akina Museveni hapa watatoka katika uongozi. Miaka, usiweze kuwa wewe miaka nenda miaka rudi, mtoto anakuwa paka anaoa paka anakuwa na mjukuu, wewe ndio president. Hiyo Raila amesema hapana, yeye ni hivyo. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba tushikane, tukirudi nyumbani hapa sasa, tumwambie Ruto, Ruto angalie uchumi wetu wa Kenya. Wakenya wanasikia vibaya sana. Wakenya wanasikia vibaya. Ukiangalia nyuso haya yote, njaa tupu hapa, njaa tupu. Kwa hivyo Ruto atengeneze uchumi uwe mzuri, vijana wapate kazi, ma investors wakuje Kenya yetu, tupate kazi. Ruto pigania hiyo, hata kama unapigania Raila Amolo Odinga apate AU, hapa pia pigania tupate ma investors hapa, vijana wapate kazi. Tupige debe AU kama tuko sawa sawa. Lakini saa hii njaa tuko nayo, Ruto. Umesahau Wakenya, wewe una concentrate kwa AU sana. Kwa hivyo concentrate huko na hapa Kenya pia tukumbuke, tukuwe na uchumi uwe mzuri. Asanteni sana.